Karibu Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Dono Alois Temba. Hii ni kampuni ya Dar es Salaam Maritime Training Academy. Kazi yetu kubwa sisi ni chuo cha binafsi cha ubaharia ambayo tunatoa mafunzo kama yale ambayo yanatolewa na chuo chetu cha awali cha serikali cha DMI. Na haswa sisi tunaanza na kozi fupi, lakini kwa sasa hivi tulipata changamoto kidogo ya eneo la kufungua chuo. Vifaa tayari tumekamilisha, ila tuko kwenye mipango ya mazungumzo na sehemu itakayotutosha kwa ajili ya kufanya chuo chetu tukianzishe pale. Yeah. Kwa sasa hivi tumeshafungua ofisi ya kupeleka mabaharia kazini inaitwa DMTA Crewing Agency. Ofisi zetu ziko mtaa Nkuruma na tumefanya mpango pia wa kufungua hiyo online TV kwa ajili ya kuzungumza na kuelimisha kuhusiana na mabaharia na ubaharia, kwa sababu watu wengi hawaufahamu ubaharia wala hawafahamu umuhimu wa mabaharia hasa katika nchi yetu. Kwa hiyo hiyo TV kazi yake ni hiyo. Tuna kampuni pia ya ku supply vyakula kwenye meli, ship chandler. Yes. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo tumeshaanza kufanya nayo kazi, tumewapelekea wafanyakazi mabaharia kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Kuna kampuni kama mfano iko Lake Victoria upande wa Uganda kule, kuna kampuni inaitwa Green Road. Hii ni ya wa Sweden pamoja na wa South Africa. Makao makuu yake yako South Africa. Hao mabwana wamejenga meli mpya nzuri ya kisasa. Sasa tumeshaanza kufanya nao kazi, tunafanya kazi na kampuni moja ya Japan inaitwa K-Line. Kwa hiyo ni wageni kwenye tasnia, tuna mwaka mmoja karibu sasa, lakini tunadhani tutaenda vizuri. Tunakukaribisha sana na tungependa kama serikali ingeweza kutusaidia kupata eneo kwa ajili ya kujenga chuo, kwa sababu eneo la chuo linahitaji eneo kubwa kidogo, tuwe na uwezo wa kufanya fire training zile na nini na ufundishaji. Sehemu za ufundishaji tunayo tayari, lakini kuweka hizo containers zetu na kuweka equipments kwa ajili ya mabaharia kufanya training ndogo ndogo, tulitamani tupate eneo ambalo tungeweza pia kujenga swimming pool na kila kitu, ili tusiwe tuna kodi wakati wa training.
Sasa hivi mko wapi?
Sasa hivi tuko hapo mtaa wa Nkuruma, ndio tulipofungua ofisi ya Crewing Agency 2023.
Ah, okay. Na mmeanza lini? Ah, 2023.
Yeah, ndio.
Kwa hivyo mna mpango wa kufungua na branches nyingine, kwa mfano Zanzibar.
Zanzibar lazima tuwe na branchi kwa sababu moja. Sisi tunafanya kazi kwa Tanzania nzima. Sasa Tanzania ina include Zanzibar, na Zanzibar ni sehemu potential kwa sababu kuna mabaharia wengi, alafu kuna bahari. Mwanza is well. Tutakwenda pia mpaka ziwa Tanganyika, ili kwa sababu kuna vyombo kulipo na vyombo vya bahari East Africa na duniani, sisi tunataka tufike. Na tunafanya practical hii kwa sababu gani? Kumekuwa na shida kidogo ya hizi kampuni za kutafutia kazi mabaharia Tanzania. Nyingi zimekuwa sio kampuni nzuri. Sisi ni mabaharia, tunajua kwenye tasnia yetu kuna shida gani. Kwa hiyo tumeingia kwenye hili tukiwa tunafahamu challenges mbalimbali ambazo zipo kwenye ubaharia. Karibu sana.
Asante.
Haya.
Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza wewe nipe tu maagizo, mimi tutawapatia ardhi waje tuzungumze, kwani tuna wewe ikikupendeza Mheshimiwa Waziri, wewe toa maagizo tu, sisi tutatekeleza.
Agizo limetolewa, tumetoa agizo,
Naamini tumepokea.
Naomba nishukuru.
lakini pia tumewakaribisha na Zanzibar wakati wote.
Asante, asante.